Na nikwambie tu PMBet tuna promotion mbili tu ya Super Royal Sport pamoja na Royal Win Plus. Kwenye sports kule wale wanangu wa mikeka, najua unapenda sana kuweza kuweka mikeka fulani hivi ya kushiba. Huku kwetu bwana, mikeka ni uhakika, unajishindia. Kila baada ya wiki 5 tunatoa gari ya Toyota ST. Sisi tunaelewana huku, pesa yako ipo kama kawaida. Na kwenye Royal Win tuna magari yapo ya Toyota Harrier 15 na msimu huu kuna milioni 600 na kila wiki inatoka milioni 3 inagawanyiwa kwa watu 10 wanaondoka na kitita chao cha pesa. Sisi ni PMBet bwana, unaambiwa hakikisha unajiunga na sisi ili uweze kutimiza ndoto zako. Kujiunga unajiungaje? Pitia kwenye website zetu za pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisosadu hakikisha unaweka nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Na hapa pembeni yangu nipo na wasanii wengi wa Dunia Series ambao uzuri ni kwamba sisi bwana hatuna dogo na kwetu tuna hela nyingi sana za kutosha, tukasema ngoja tu sponsor. Tu sponsor. Mungu wangu, Kiswahili nacho hichi kimenikalia kushoto. Kuna muda mambo vipi?
Safi tu, habari za kazi?
Mashallah. Wanasema ukiona rangi nyekundu maana yake ishara ni upendo. Si ndio mamangu?
Sana tu.
Kwanza hongera sana kwa kupendeza, pili hongera sana kwa kazi nzuri, tatu you are attractive. Unajua maana attractive?
Sijui ndugu yangu, umeniacha kidogo njia panda.
Attractive maana yake unavutia.
Ah, okay, asante.
Okay. Nadhani Dunia Series wewe ni miongoni mwa familia hii, na unajisikiaje kuwa miongoni mwa mwanafamilia hii?
Ni kweli. Ah, najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana.
Okay. Sisi PMBet bwana tupo hapa kwa ajili yenu nyinyi. Tukasema wasanii lazima tuwasupport, na tukasema kati ya miongoni mwa series ambayo inafanya vizuri ya Dunia Series tuje tu sponsor sisi kama PMBet. Hilo wewe kwako kama msanii unanufaika nalo vipi au unajisikiaje kuwa miongoni mwa familia yetu?
Najisikia furaha. Kikubwa tu ni kutuelimisha ili maana sisi wengine hivyo vitu vimetupita kidogo pembeni.
Ya kubeti.
Sana sana, si unajua tena na umri huu. Maana mtu akwambia kubeti, sasa ni beti inakuwaje mpaka ni beti? Sasa kidogo mkitupa elimu kidogo inaweza ikatusaidia na ikatupanua vile vile kiakili.
Okay. Mimi nakufahamu kama Binti Msumi ambaye nawe pia umefanya vizuri sana pia kwenye Kombolela series, si ndio?
Asante sana.
Sasa sisi mama tuna promotion mbili katika PMBet. Tuna moja kwa wale wapenzi wa michezo wa sports inaitwa Super Royal Sport, na kwa wale wa games wale kama ushawahi kusikia casino casino hivi, kwenye casino casino tuna mchezo unaitwa Aviator. Huo Aviator ni mchezo fulani wa kindege. Ehe. Kwa hiyo kindege tu kikiwa kinaruka wewe unajitengenezea mapesa, na kuna matunda kama zile games tu za kawaida katika simu. Kwa hiyo huku kwenye sports sasa huku endapo ukiwa unacheza na sisi kila baada ya wiki 5 na hesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, tunatoa Toyota ST. Washindi wanakuwaje? Wanakusanywa washindi. Wanawekwa katika kundi moja inaitwa kama kitabu hivi, inaitwa leaderboard. Wanakusanywa pale, then baada hapo kuna points ambazo wanakuwa wameshinda. Baada hapo wanachezeshwa draw ambao washindi wanakuwa kama 50 hivi.
Ndio.
Kwa ile draw inachezeshwa vipi? Zinawekwa zile ID namba zao ambazo walizojisajilia. ID namba ni ile namba yako ya utambulisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye draw pale ikiwa inachezeshwa, ikishachukuliwa ile karatasi ikasomwa, wewe ndio mshindi, maana inakuwa inachanganywa.
Ndio, mshindi.
Na huko sasa ndio kwenye Super Royal Sport.
Ah.
Na huku kwenye Royal Win ni kucheza tu, unaendelea tu kucheza kama vile matunda yaani matunda unavyorusha rusha hivyo vindege, kuna points unakuwa napo unafikia. Kwa hiyo ukifikia unajishindia zako Toyota Harrier. Lakini kwa mwezi mzima kunakuwa na milioni 6. Kwenye ile milioni 6 ya washindi ambao wanaocheza, yani ukiwa unacheza inatoka milioni 3 kila wiki ambayo inagawanywa kwa watu 10 ambao wameweza kufikia hizo points.
Ndio.
Katika wale watu 10 wanachukua kitita chao ambao katika ile milioni 3 ikishagawanyiwa wanapata nini? Pesa. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri tu.
Sisi huku kuna beti moja inaitwa canceling bet. Endapo labda ukasema mimi nimebeti huu mchezo lakini kama sijauelewa, ukicancel ile ile lako ulioweka unaweza ukacheza mchezo mwingine na ukaweza kutengeneza pesa. Kwa hivyo sisi kwetu ukibeti ndio inavyokuwa hivyo. Sawa mamangu eh?
Sasa hapo nataka hapo kwenye kindege ni pointi ngapi ambazo zinatakiwa ili uonekane umeshinda? Au ile inakuwa ni siri yenu nyinyi kwa yule mchezaji?
Okay.
Mpaka zile pointi zikifikia ndo mnampa zawadi.
Uzuri ni kwamba ukicheza tu pale kwenye kindege kuna points pale zikiwa zinapanda juu inakuonyesha tu mwenyewe you are a winner.
Ah.
Yaani mashine yenyewe inakuelekeza kwamba wewe ni mshindi tayari.
Ni mshindi, sawa sawa.
Kwa hiyo ile pesa inaenda moja kwa moja katika simu yako, sio kwenye mashine, moja kwa moja katika simu yako.
Ah, kwenye simu yako unaona.
Unaona kwa sababu pale ukiwa unajisajili unaweka na namba yako ya simu.
Sawa.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja pale inavyoingia. Umenielewa?
Aisee, kweli ni mchezo mmoja mzuri tu.
Yeah.
Basi kwa sababu umenielimisha na nimeshaelewa, basi nitajaribu. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza akanifungulia ile milango ya kheri na mimi nikapata gari.
Utajaribu. Ukapata.
Ewa.
Inawezekana kwa sababu sisi wenyewe kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa PMBet tunaonyesha kila siku watu wanavyoweza kujishindia magari, watu wanaweza kujishindia pesa. Sisi tunaelewana. Nadhani unamfahamu Maulidi Kitenge.
Sana tu.
Maulidi Kitenge sisi ni balozi wetu na yeye ndo anachezesha draw ya mshindi wa gari kila baada ya wiki 5. Kwa ni mtu fulani ambaye ni mwaminifu katika jamii. Kwa hiyo hatuwezi kufanya zile janja janja.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila baada ya wiki 5 ndo mshindi anapatikana au washindi wanapatikana?
Anapatikana mshindi mmoja wa gari.
Mshindi mmoja, sawa. Sawa.
Ambayo ndio hiyo Toyota ST kila baada ya wiki 5.
Sawa.
Hiyo ni kwa kila mwezi. Kwa hiyo sisi kwetu sijui gari, sijui pesa ni vitu vya kawaida. Ndio maana tukaweza kusema okay, Dunia Series mnafanya vizuri, ngoja tuweke mpunga wapi? Kwenu.
Kwetu. Na ndio maana kumbe wenyewe mmekaa kimagari magari. Sadakta.
Upo ndugu yangu.
Nipo ndugu yangu.
Upo ndugu yangu.
Maneno kuntu.
Ukabashiri basi.
Nitabashiri wala usijali. Tena kitu cha gari ndugu yangu.
Tena nakwambia usiku unaenda nayo pale kwenye Dunia Series mmeniona.
Nakwambia ambia mmeniona ndugu yangu.
Location.
Niko ndani ya gari hapa. Mwanamke hapa tu.